Ukisoma katika ule mstari 8 anasema bali Mungu aonyesha pendo lake, pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Unaona sasa hapa, sasa Mungu anaonyesha upendo mkubwa kwamba akamtoa mwanawe afe kwa ajili ya dhambi zetu, afe kwa ajili yetu ambao hatukuwa wazuri, tulikuwa tungali wenye dhambi. Yesu alijitoa sio kwa ajili ya watakatifu, alijitoa kwa ajili ya watu waovu ili waitwe watakatifu. Amen. Amen. Hiyo ndio maana yake. Alikufa kwa ajili ya watu waovu awatakase kwa damu yake na kisha tuitwe watakatifu. Hata unapendeza, hata unashangilia, hata unaimba kwa sababu Yesu amekupendezesha. Amen. Amen. Yesu ndiye ambaye amekupendezesha. Umependeza kwa sababu Yesu ndiye amekufanya hivi. Yesu ndiye ametufanya hivi, wala si kwa sababu tulikuwa watu wema. Alikufa kwa ajili ya watu waovu kama sisi, ili tuitwe watakatifu ndani yake. Amen. Ukioshwa na damu ya Yesu, mtu akikubali kusafishwa na damu ya Yesu, mtu akikubali kutubu dhambi zake, ndipo anaitwa mtakatifu. Watu wa Moshi, watu wa Mbinga, Songea, watu wa kabila mbali mbali, na ndilo neno la Mungu. Yeye ili awakusanye wote wawe watu wa jamaa mmoja, wa baba mmoja aitwaye Mungu. Amen. Yeye ndiye akafanywa kuwa upatanisho. Tulikuwa tumesigana na Mungu, tulikuwa mbali, Mungu alikuwa hawezi sasa kutuangalia vizuri. Sisi wote tunaitwa watu wa baba mmoja. Haleluya, haleluya! Wao wote wao, amen. Utamkataeje ndugu yako? Utamchukiaje ndugu yako unayemuona kwa macho? Alafu kasema mimi nampenda Mungu tu, mimi nampenda Mungu. Mungu anaonekana katika wanadamu hawa hawa. Ukiwapenda hawa, neno la Mungu linasema umempenda Mungu. Amen. Amen. Huna chuki nao, huna kikwazo nao. Ndio maana neno la Mungu linasema aletaye vikwazo atahukumiwa. Usiwe kikwazo cha namna yoyote. Kwa Yesu tunatakaswa wote. Ndio maana ile neno la ujumuisho katika Warumi anaposema wote wameoza, wote lakini kule mbele anasema wote katika Yesu wanahesabiwa haki bure na wakaitwa watoto wa Mungu. Amen. Amen. Hakuna aliyelipa gharama. Tukisoma katika Galatia, alikuwa analiambia kanisa la huko Galatia, Paulo anasema ya kwamba sisi wote tulikuwa tumepotea, na tulipokuwa tukipotea, anasema hakuna ahesabiwaye haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, au kwa matendo yake mwenyewe na sheria. Hamna. Hata ungeshika amri 10 za Mungu, kama huwatendei watu juu ya amri hizo, umeshika mdomoni, lakini sio kwa Mungu kwamba roho yako iko salama.
Msikilizeni yeye. Nasema msikilizeni Yesu. Msikilizeni Yesu. Dunia, msikilizeni Yesu. Dunia, msikilizeni Yesu. Hatuna mtu mwingine wa maana hata neno la Mungu linasema huyo ndiye mhukumu atakaye uhukumu ulimwengu. Mungu atampa mwana ndiye hukumu.
Yesu ukemee majeshi ya kuzimu, nguvu za giza, pepo wabaya, watumishi wa shetani, toka ndani ya humu, toka ndani ya huyu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru magonjwa, ninaamuru udhaifu, ninaamuru kila namna zote kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndimeso